Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina wa habibina wa shafiina yawm alqiyamati Muhammad sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahum li yawmiddin, amma ba'd. Tunaendelea na kitabu chetu Muntaqa al-Akhbar katika siku hii ya leo ya Ijumaa ya mwisho katika mwezi wa mfungo 9 Jumada al-Akhira, katika ukurasa wa 538 kwa kitabu hiki, lakini kwa vitabu vingine 506 na kwa vitabu vingine 630. Babu ma yajibu fihi ta'dilu baina zawjati wa ma la yajibu, mambo ambayo yanalazim kufanyiwa uadilifu baina ya wake na ambayo mengine hayalazim. Kuna mambo mengine hayaingii katika uadilifu, hakuna sharti ya kufanya uadilifu katika hayo. Lakini hapa musanifu rahmatullahi alayhi anataja yale mambo ambayo ni wajibu kuyafanyia uadilifu baina ya wake, mtu mwenye wake wenza, na mambo ambayo hayapasi kufanyiwa uadilifu, kwa maana kwamba uadilifu katika ukewenza ni wajibu na ni sharti katika ukewenza. Haruhusiwi mtu kuwa na zaidi ya mke mmoja mpaka awe ana uwezo kufanya uadilifu, na uadilifu wenyewe unakuja katika nafaka, katika matumizi chakula, na katika mavazi, na katika makazi, mahala pokaa mke, na vile vile malazi. Kufanya uadilifu katika haya mambo manne. Haya ndio haya mambo ambayo ni wajibu katika masharti yanatakikana yatimizwe katika mtu mwenye kuwa na wake wenza. Nafaka, chakula, huko anatoa chakula na huko anatoa chakula, isiwe huko anabania mchana kutwa chakula kinapikwa mara moja tu, jioni jioni tu, kule asubuhi, mchana, usiku na kadhalika. Katika mavazi, isiwe yule ndo anapewa mavazi tu, yule mwingine hapewi, na kadhalika. Mahala na malazi, ikawa naelekea upande mmoja tu na kulala zaidi ya masiku mawili katika kwa mpigo kwa mara moja. Hayo ni mambo ambayo kinyume cha uadilifu. Na mbele itakuja hadithi ya makatazo ya mtu na adhabu atakayopata mtu ambaye anakosa uadilifu baina ya wake wenza. Kwa hiyo uadilifu katika kauli yake Taala aliposema, fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan, ikiwa mnahofia kwamba hamtaweza kufanya uadilifu baina ya wake zaidi ya mke mmoja, basi uoe mke mmoja, au ma malakat aimanukum, au kwa wale ambao kwamba wanaomilikiwa hapo wakati wapo hawakumilikiwa. Na katika surati Nisa pia, walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisai walau harastu, lakini isiingie katika fikra kwamba jambo haliwezekani la ukiweza, bali Allah anasema hamtaweza kufanya uadilifu baina wake japo mtafanya pupa. Na haya inaashiria kwamba uadilifu huo unatakiwa katika jambo linalowezekana, kama katika kugawa matumizi na vile kama alivyosema mavazi na malazi na makazi. Lakini kuna mambo mengine hayawezi mtu kuyadhibiti. Kwa mfano kama mapenzi katika moyo, lazima inawezekana akatokea mmoja akampenda sana kuliko wote. Hapo hapo kwa vile jambo hilo halipo katika uwezo wako mwanadamu, Allah subhanahu wa ta'ala aliingilii. Kwa hiyo tutasema taadudu liman qadara alayhi. Wamezungumzia watu hukumu ya mtu ambaye kwamba yeye Ana wakiwenza lakini hafanyi uadilifu, na mtu ambaye kwamba hana kabisa lakini pia hakujichunga, ni yote ni madhara haya. Kinachotakikana ni kwamba ajichunge na maasi, na vile vile akawa anawakiwenza ajichunge na ukosefu wa uadilifu. Kuna baadhi ya wanazuoni huku nyuma walikwenda wataka kuitia kasoro hii fikra ya uadilifu au hii kadhia ya ukewenza, na hawa tunawaita mustashriqin, ni wale watu ambao si Waislamu, walikwenda akasoma masomo ya Kiislamu alafu wakataka kuvunja utaratibu huu wa ukewenza, na mategemeo yao makubwa ni pale aliposema azza shanu, walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i, hamtaweza kufanya uadilifu baina ya wake japo mtafanya pupa. Wakasema kwa maana hii kwamba ukewenza huwezekani, lakini Allah hajakusudia hivyo. Allah akusudia hamtaweza kufanya uadilifu katika yale mambo ambayo hayamo katika miliki zenu. Yaani huwezi kufanya uadilifu katika huyu mpende sawa na unavyompenda yule mwingine, lakini katika masuala ya kugawa chakula, masuala ya malazi, haya mambo yanawezekana, watu wayafanya na wakafanikiwa. Kwa hiyo wanazuoni waliotangulia na katika karne zetu, kwa mfano kama almarhum al-Imam Mahmud Shaltut aliyokufa mwaka 1965 kule Misri, alikuwa Sheikh al-Azhar, katunga kitabu, na katika kitabu hicho ndani yake kuna mlango maalumu kuhusu kutetea ukewenza. Kitabu chake Alislamu Aqida kwa Sharia, zamani nilikuwa nacho, siku hizi kiko wapi? Akasema hivi: at-ta'addudu haqqun warada fil Qur'an, at-ta'addudu, yani ukewenza, ni haki iliyothibiti ndani ya Qur'ani, wa murajjahun fi sunna, na imetiliwa nguvu katika sunna. Akasema walaysa ikhtira'an basharia, huu si uvumbuzi wa kibinadamu. Lakini wale wanaotaka kuvunja kadhia hii, wao wanatoa fikra za kibinadamu za kiakili akili ili kuvunja jambo kama hili, lakini hapana, hii ni sheria imo ndani ya Qur'ani, ila tu masharti kama nilivyosema, sharti yake kubwa ni hiyo taaddud niliyozungumzia. Kwa hiyo hapa musanifu rahmatullah alayhi Al-Majd bin Taymiyyah akaweka mlango maalumu kuzungumzia hiyo kadhia ngumu ambayo ni ya uadilifu. Ndio wakasema babu ma yajibu, mambo kubaini ambayo yanalazim ndani yake taadilu, kufanya uadilifu baina zaujati, baina ya wake kuanzia wawili na kuendelea, wama la yajibu, na ambayo hayapasi. Uadilifu swala gumu sana, ni swala alizungumzii watu wazungumzia haki tu, haki tu, haki, haki. Kama huwa na uadilifu, haki utaigawa vipi? Huwezi kuigawa haki. Kweli kitu hiki umepewa cha haki yako, lakini si mpaka uwe na uadilifu eh? Haki haki. Sasa uadilifu kama huna katika haki, utakuwa umeipata haki ni ya kwako, lakini kuna taratibu zake vile vile, lazima uwe na uadilifu. Ndio maana akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa atu kulla dhi haqqin haqqa, kila mwenye haki mpeni haki yake. Sasa kuja kutoa haki mpaka uwe na uadilifu, kila mwenye haki umpe haki yake, uone kwamba haki inaweza kutajaza, inaweza kugawanyika, lakini uadilifu haugawanyiki, lazima upatikane uadilifu katika utendaji. Na kule Mwenyezi Mungu azza wa jalla, wa atu haqqahu yawma hasad, yani yale mavuno yale, ukishalima shamba yale mazao yana haki yake ambayo ni zaka kwa wanaostahili kupewa. Wa atu haqqahu yawma hasad, uadilifu katika kila kitu, si katika wake wenza tu, uadilifu hata katika watoto, watoto wako wenyewe usio unawapendelea, ukawa una mali ukagawa mali unavyotaka wewe tu. Huyu mwanangu huyu hapa wa mke huyu nampa nyumba moja, huyu nampa, wanagawana wawili, huyu haiwezekani. Kama ukigawa ugawe kama inavyotakikana katika sheria, wengine uwape, wengine uwanyime, haiwezekani. Hilo jambo kalikataa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema hii ni dhulma, haiwezekani, japo ni wanao, hata wakiwa watoto wachanga vile vile. Huyu mke mmoja ana mtoto mchanga na yule ana mtoto mchanga, uonyeshe mahaba ya mtoto mchanga mmoja, eti kwa kuwa mamie unampenda sana. Haya mambo ya mahaba yako na mama Hayahusishwi na mahaba ya watoto. Kila mmoja ukimbeba umbusu na huyu ukimbeba umbusu, usitie kitu katika nafsi ya watoto. Katika kila kitu inatakiwa haki itimizwe. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akaweka sharti gumu katika ndoa, asema babu ma yajibu fi ta'dilu baina zawjati wa la yajibu, uadilifu idilu huwa aqrabu littaqwa, fanyeni uadilifu. Hilo ndio jambo kwamba la kufanya, fanyeni muwa karibu na nini na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaenda katika hadithi nambari 3228, ndio. Ana Anas bin Malik radhiallahu anhu qala kana linnabii sallallahu alayhi wasallam tis'u niswatin, kana linnabii sallallahu alayhi wasallam tis'u niswa. Tunakumbusha tu kwa wale ambao tulisoma pamoja nahwu kwamba adadi inaangaliwa maadudi, ikiwa maadudi ni muannathi na adadi inakuwa ni mudhakara. Kwa hiyo kwa vile hawa wanaohesabiwa ni wanawake tunasema tis'u, lakini kama ingekuwa wanahesabiwa ni wanaume tungesema tis'atu rijali. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake tisa. Wake tisa hawa ambao waliomkalia eda. Kwa jumla Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wake zake walikuwa ni 11. Tunavyoelewa sisi wake zake Bwana Mtume walikuwa ni 11, lakini katika hao 11 wawili walikufa mapema, ambaye wa kwanza ni Bibi Khadija radhiallahu anha, huyu alikufa mapema Maka. Lakini waliobaki wengine wale 10, mmoja pia alikufa mapema, wakabaki 9 wale waliomkalia eda, ambao hapa hawakutajwa, lakini mimi nimewaandika hapa. Yuko Sauda baada ya Bibi Khadija radhiallahu anha, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwoa Sauda baada ya kufa Bibi Khadija, akamwoa na Aisha wakati bado Sauda anaye. Baada ya Aisha akamwoa Hafsa mtoto binti wa Sayyidina Umar, kisha akamwoa Ummu Salama, kisha akamwoa Zainab binti Jahsh. Baada ya Hafsa kwanza alimwoa Zainab binti Khuzaima, huyu alikufa mapema, alikufa mapema, wengine wanasema katika mwaka wa 4, mwaka wa 3, na kuishi sana. Wanasema baadhi ya wanazuoni kwamba aliishi kiasi miezi 8 tu akafariki huyo Bibi Zainab binti Khuzaima radhiallahu anha. Huyo aliolewa baada ya Bibi Hafsa radhiallahu anha, kisha Ummu Salama, kisha Zainab binti Jahsh, yani ni binti wa shangazi yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha anakuja Ummu Habiba, kisha Juwairia, Safia, wa mwisho Maimuna binti al-Harith radhiallahu anhunna jamia. Hawa waliobaki ni 9. Hawa ndio waliomkalia eda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio waliotajwa hapa. Hawa waliotajwa hapa ni wale waliomkalia eda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimemtaja kuanzia Sauda mpaka mwisho ni Maimuna binti al-Harith ambaye alikuwa mke wa mwisho alimuoa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile baada ya hapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuoa tena, hakuruhusiwa kuoa tena baada ya hapo. Kwa mujibu wa aya katika Surat Al-Ahzab inasema la yahilu laka an-nisaa min ba'd, si halali kwako wake baada hapo. Baada hao tuliotaja, baada Maimuna tena hujaruhusiwa tena kuoa ya Rasulullah, wala antabaddala bihinna min azwaj, wala huwezi kusema kwamba basi umeambiwa ubaki na 9 tu, ukimwacha huyu basi uoe mwingine badali yake. Ni hao peke yake. Walau ajabaka husnuhunna, japokuwa utamwona ana uzuri kiasi gani, lakini huruhusiwi kuoa illa ma malakat yaminuk wa kana Allahu ala kulli shay'in raqib. Ujue kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, usidhani kwamba yeye kapewa nafasi kubwa sana. Wewe umepewa nafasi kuliko Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe unaweza kuoa hata wanawake 60, lakini Bwana Mtume kawekewa mipaka maalum. Unajua eh? Zamani tulikuwa na mzee wetu mmoja Allah yarhamu, asema mimi mpaka umri huu, ana umri miaka 60, kisha oa wanawake 60. Kamshinda Mtume huyo. Kaoa wanawake 60, sijui kila mwaka anaoa mmoja au vipi. Sasa wanazuoni hapo wanasema hawa wanawake aliokuwa nao Bwana Mtume hawa 10 hao, ukimtoa Aisha Wanakwenda sawa sawa na muda aliokaa Madina sallallahu alaihi wasallam. Sikaishi Madina miaka 10, na wao nao idadi yao wake 10, kana kwamba kila mwaka alikuwa akioa mmoja. Baada hapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuruhusiwa tena kuoa, ila hao wengine mamalakat waliokuwa katika wajakazi wengine, lakini kuoa hii ni heshima wamepewa wake zake hawa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam waliomkalia eda, heshima wamepewa kwamba basi tena hamna cha kuoa baada ya hapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa hiyo ujue wewe umepewa ziada ya mambo ambayo hata Bwana Mtume hakupewa. Bwana Mtume hikma kubwa ya kuoa ni dawa, ni kuweza kutangaza dini. Lakini hatujaona kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa mwanamke kwamba yuko katika mila ya Kiyahudi au Nasara. Hatujaona, isipokuwa wote wake zake Bwana Mtume amesilimu kisha akaoa basi. Sasa kwa hiyo wanasema kana linabii sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume alikuwa na wake 9. Wa kana idha qasama bainahunna, na alikuwa akigawa wote anawapa haki zao wote. Anasema akigawa katika malazi na haki zake zote anagawa baina yao. Kisha katika malazi la yantahi ila almarati alula, hakomei hamalizii kwa yule, kama kaanza kwa Sauda basi mpaka kumaliza kwa Maimuna, hapo ndio mwisho. Havuki kana kaanza tena kwanza hivyo ndio mfano kwa tayari, alafu anaanza tena kugawa zile haki zao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiallahu anhunna, hawa wake zake radhiallahu anhunna. Kugawa haki za matumizi. Nakumbuka mtu mmoja zamani alikuwa ana wake wawili, basi mmoja anakaa nyumba ile, mmoja anakaa huku. Basi mwisho akapita muuza dagaa, akaangalia bwana dagaa zuri, basi ona kwa mahaba yake yule akaona nigawe huku nitapeleka fungu moja na huku fungu moja. Basi akaanza kutangulia, hebu bwana, mpelekee nyumba ile pale, pelekee mwanamke yule bado kuona imekuwa paka, imekuwa dagaa. Umeelewa? Hawajanielewa. Nasema ni mtu mmoja na wake wawili. Sasa anajitahidi kugawa, si tumesema nafaka chakula kile sawa, akaona hawa dagaa hao wazuri kawapenda. Sasa si anapenda atakawafanyia uadilifu. Sasa kaona fungu moja kwanza peleka nyumba ile, alafu ndio ulete hapa nitakapolala leo. Yule alipelekewa kwanza hana subra, aliponda dagaa asema imekuwa si paka tunaletewa dagaa leo. Wakati maskini kafanya ikhlasi kutaka nini? Kutaka afanye uadilifu baina wake zake wawili, kaona dagaa zuri kwa ile peleke huko na huko. Sasa swala si uadilifu tu peke yake, na subra wewe nayo. Uadilifu waweza kuwa nao katika kugawa haki tu katika malazi, ukagawa haki katika chakula, lakini na hawa wanawake wenyewe nao kuna mmoja pilipili, mmoja pilipili tafutia jina ya kuchemshwa, mmoja yeye anapelekewa dagaa pale, anaona kwamba kama anakaonewa, kumbe ni chakula ambacho bwana kakipenda. Unaona sasa, subira. Sasa wote tutaangalia Bwana Mtume alipopata taabu kwa wake zake hapa. Hapa nasema fakunna yajtami'na, walikuwa wakikusanyika wote, kula lailatin, kila usiku, fi baitin, katika nyumba, fi baiti allati yatiha, katika nyumba ile ambayo atakuja hapo leo kulala Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akifanya utaratibu huo manake ikiwa kila mke anapitiwa usiku mmoja, masiku 9 atakuwa hayupo. Sasa mwisho kaanzia kwa mfano kwa Sauda, anakwenda mwisho akamalizikia kwa Aisha au kwa Maimuna. Sasa kufika pale anawaita wake zake wote waje pale katika nyumba hii, lakini kwa idhini ya mwenye nyumba, kwa idhini ya mwenye nyumba, akiwa anaridhika, hii nyumba mimi niko kwako, kwa hiyo leo wake zao wote waje. Naona bwana, unasikia bwana, Wanakuja pale, wanakutanika wote pale. Sasa katokea kisa siku moja, wakawa wote waje katika nyumba ya Bibi Aisha, lakini mwenye nyumba akikataa haji, mtu haruhusiwi kuja. Wanakuja pale, kisha baadaye wanaondoka. Sasa siku moja walikutanika wote katika nyumba ya Bibi Aisha radhiallahu anha. Hadithi hii imeandikwa kifupi tu hapa, naona bwana. Mara kaingia Zainab binti Jahsh. Zainab binti Jahsh. Sasa palikuwa pana kiza kiza bwana Mtume. Sasa wengine wanasema baina magharibi na Isha, kipindi kifupi kile. Baadaye tena kwa Isha wataondoka wote, kila mtu akaenda kwake, yeye atabaki pale mahali ambapo ndio zamu pale kulala. Alipoingia Zainab, bwana Mtume akanyoosha mkono kutaka Aisha radhiallahu anha, Bibi Aisha radhiallahu anha akamwambia bwana Mtume, huyo ni Zainab. Bwana Mtume akajizuia hivi, naona bwana akajizuia. No. Hapo ugomvi ukaanza sasa. Ugomvi ukawa maneno makali kulikweli baina nani sasa, yule Zainab binti Jahsh na kwa hapo hapatani. Zainab si mtoto wa yake Mtume, baina Zainab na mwenyewe Aisha akatuliana maneno bwana mpaka mwisho kama maneno makali. Kafika kipindi cha swala, mara akaja Siddiq Abu Bakar akasikia kelele ndani, akamwambia ya Rasulullah, wakati wa swala ushafika, achana nao, wamwagie mchanga katika midomo yao, wanakuwa wakaa. Kisha baadaye, baada ya hapo akasema Bibi Aisha radhiallahu anha, baba hapa Siddiq shalisikia, basi haya atasikia maneno sasa. Na kweli akamwambia, wewe vipi Aisha bwana, unafanya ufidhuli bwana Mtume, unafanya matata kama hivi bwana. Angalia wazazi wa zamani, akigombana mume akagombana na mkewe, yeye anakwenda kumsaidia mume. Akaja bibi bwana Siddiq Abubakar akamlaumu Aisha kwa bwana anafanya sivyo, atasnaina hadha, hivi ndio alivyokaa na ufanya kumfanyia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, na ghaliban hasa Bibi Aisha radhiallahu anha na Hafsa walikuwa wao marafiki, wanasikizana sana, lakini taabu kubwa, na hakuna mke bwana Mtume alikuwa Bibi Aisha akimwania wivu sana kuliko Bibi Khadija, pamoja na kuwa kisha kufa bado hataki habari zake zizungumzwe, akimsema sana Khadija, bwana kafanya hivi, bikizee bwana atakumtaja na nini bwana, ni mradi mpaka bwana Mtume anakasirika, uso unakuwa mwekundu. Lakini baadaye sasa wivu ukahamia kwa Zainab binti Jahsh, huyo ni mpinzani wake mkubwa. Wanadai baadhi ya watu wanasema kwamba eti Zainab alikuwa ni mtu ni mzuri. Kwa hiyo sasa uzuri huo tutajua wengine kwa wabaya, lakini tu tabia za mwanamke, kila mmoja ana mwenzake na kila mmoja na mpinzani wake. Kwa hiyo hapa anasema kwamba fakunna yajtami'na kulla lailatin, wanakusanyika katika kila usiku katika nyumba moja, katika nyumba yule ambaye kwamba bwana Mtume leo anakuja kwake kulala. Kulinda haki za wakewenza. Nayo huo ni uadilifu. Tunaendelea na hadithi 3229. Wa an Aisha, mwenyewe Bibi Aisha anahadithia radhiallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min yawmin, hapana siku illa wa huwa yatufu alaina, anatutembelea, anatuzungukia, jami'an, sote, imraatan imraa, mke baada ya mke. Manake kusema huwezi kuwatembelea mpaka umalize siku, muda mrefu sana. Wanawake tisa, siku tisa atakuwa hajakuona, hata nafsi yake itakuwa tena inakereka. Kwa hiyo anapita bwana Mtume kidogo kidogo kidogo, hachukui muda mrefu lakini. Na vile vile imeambiwa ikitokea dharura, kwa mfano kama yule mmoja anaumwa, anaye haki mume kwenda hata usiku, anaye haki kwenda hata kulala akamwangalia mpaka apone au afe, lakini anaye haki, dharura hii. Sio kwamba basi kwa kuwa leo zamu ya huyu ndio moja kwa moja hata yule huwa anaumwa, hakuna, hapana, napita kuwasaidia na kuangalia. Sasa hapa imezungumziwa wakati wote ni Wana nguvu zao na ni wazima, anawapitia mmoja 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 mpaka malizi. Naona bwana asema fayadnu, anawasogelea, wayalmisu, amshika, lakini min ghairi masis, hamuingilii mke ambaye si katika zamu yake. Hiyo itakuwa ni ukosefu wa uadilifu. Hata yufdhia ila allati, hivyo hivyo anakwenda mpaka amalizie kwa yule ambaye huwa yaumuha, siku hiyo siku yake pale, yabitu indaha, analala pale. Huo ndio uadilifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.